Ndio ambacho nitakisema kwa ufupi tu nacho, ambacho ni ukatili. Na ukatili tunaozungumzia hapa, wengi najua bado ni watoto. Kwa hiyo kuna ukatili wa kijinsia ambao unafanyika kwa watoto, na inawezekana ikawa wakati mwingine hata ukajikuta wewe unaingia hatiani au unaingia kwenye hayo makosa ya ukatili. Kwa hiyo mimi hapo ninachotaka kusisitiza kwamba katika hayo makosa ya ukatili ni kwamba kwa mfano kuna ubakaji, kuna ulawiti na makosa kama hayo. Kuna ukatili mwingine mbalimbali wa kingono ambao mtu anaweza akamfanyia mwenzake au akafanyiwa. Kwa hiyo katika hilo kuna sheria mbalimbali ambazo zinalinda watoto au zinalinda watu wengine kutokana na makosa hayo. Kuna sheria ya mtoto ambayo inalinda makosa hayo. Kuna sheria ya elimu ambayo nao inalinda makosa hayo, na kuna sheria ya kanuni ya adhabu sura namba 16 iliyohaririwa mwaka 2019 nao inamlinda mtoto kwa makosa hayo ya ukatili. Mimi baada ya kusema hayo niishie hapa.
Nasema rushwa ni fedha au kitu chochote kinachotolewa na kupewa mtu mwenye madaraka ya jambo fulani kwa lengo la kumpatia manufaa huyo aliyetoa. Tumeelewana? Lakini kwa mujibu wa Benki Kuu ya Dunia inasema rushwa ni matumizi ya ofisi ya umma, matumizi mabaya ya ofisi ya umma kwa manufaa binafsi. Tuko pamoja? Sasa sisi kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa tunatekeleza majukumu yetu kwa mujibu wa sheria. Inaitwa Sheria ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, sheria namba 11 ya mwaka 2007.